Kuna siku moja kuna mke na mume wamekasirishana, mvutano mvutano mvutano. Mume amesema mambo mabaya mpaka akampiga mke wake nini nini nini. Mke akakasirika akasema, mimi naondoka, naenda kwetu, naenda kukushtakia. Mume sasa ile venye sasa hasira nini nini imekuwa, anataka mke wake ndiye asiende, lakini sasa hajui vipi atamwambia asiende, hasira na nini sasa bado imemshika. Akasema kutoka kwako inategemea ruhusa yangu mimi, na mimi kama mume sikuruhusu kunini, sikuruhusu kutoka. Mwanamke kama mwanamke ambaye ako na hekima na ni Muislamu anajua kweli mimi ni mke wa mtu, siwezi kutoka bila ruhusa nini, ruhusa ya mume. Kidogo akasema basi hamna shida, mimi napigia simu polisi kwamba umenipiga, na napigia wazazi wangu niwajulishe kwamba wewe umenipiga na umenikosea heshima na umeniongelesha vibaya. Akasema hiyo simu mimi pia ndio nimekununulia na pesa yangu, na mimi kama mimi sikuruhusu pia uchukue simu na upige simu mahali popote, mimi ndio mume wako. Mke naye pia na hekima na bila kelele na nini, akasema hamna shida, sawa, yeye ni mume wangu na yeye ndiye ako na amri juu yangu, mimi sipigi simu, siiti polisi na wala sifanyi kitu chochote. Akaketi, akaenda chumbani. Akakuta mke ameketi chumbani, anaanza kutawadha na anaanza kuandaa mahali pa kuswali. Akasema unafanya nini? Mume anauliza mke. Akasema umekataa niende nyumbani kwetu nisikushtaki, umekataa nipigie simu polisi ama nipigie wazazi wangu niwakushtaki kwako, lakini hauwezi kunikataza kuswali kukushtakia kwa Mwenyezi Mungu. Akachukua mswala, akatawadha, akaanza kuswali. Akiwa anaswali raka zake, akaswali raka mbili. Sasa akainua mkono anataka kuomba Mwenyezi Mungu. Venye anafanya hivyo, mume wake akakuwa anamwangalia tu. Alipoinua mkono, mume akasema unataka kunishtaki kwa Mwenyezi Mungu? Akasema nakushtaki kwa mtu ambaye hakuna mtu ambaye akidhulumiwa akienda kwake anakosa kupata majibu na kupata usaidizi. Akasema sasa ukinishtakia kwa Mwenyezi Mungu na mimi ndio mume wako, sasa mimi itakuwaje? Si nitapata labda laana? Yani ameanza kuongea, lakini sasa ameanza kurudi kwa maneno mazuri na kujaribu kama kuomba msamaha, lakini unajua si ni mwanaume kidogo ako na uzito. Akasema kwa kweli ndio nainua mkono juu, lakini bado pia sitaki kukushtakia. Ninataka kumwambia Mwenyezi Mungu anisaidie kwa wewe mume ambaye umeniona nikikushtakia wewe Mwenyezi Mungu, lakini bado akaona kwamba hapa hivi ni mahali penye ambaye hana nguvu. Kwa hivyo yani anajua kwamba huyu ni Mwenyezi Mungu, na kwa sababu huyu ni Mwenyezi Mungu amerudi chini, na yeye pia amebadilisha sauti yake kwamba amjalie kwa hali zake zote akuwa akijua kwamba kuna Mwenyezi Mungu na akuwe ana nini, ananiangalia na jicho ya huruma. Sasa mume akusikia kwamba bado baada ya kuwa ameenda kumshtakia kwa Mwenyezi Mungu, ilikuwa sio mashtaka, ilikuwa ni dua ndio asaidie ndoa yake na nini na kadhalika. Mume akafurahia na akamwomba msamaha na mambo ikarudi kawaida. Sasa hapa hivi, yani pointi ya hii ni kwamba huyu mwanamke angeweza kwamba kweni unaweza kunisimamisha ndio nisitoke mlangoni? Mume naye akasirika, asema ameenda amelock mlango, amechukua kifunguo, aanze kupigana tena, warudi pale pale. Ama hapana, ameshindwa kufungua mlango, achukue simu, alazimisha apige simu, aite makelele, majirani wasikie nini nini. Lakini mwisho yake ilikuwa ni kukasirishana ya kitu ambaye labda sio kitu kubwa. Yeye amepika chakula ilikuwa iko na chumvi imezidi, huyu akalalamika, hii chakula kwa nini iko na chumvi? Oh, mimi nilikuwa hata nimechoka, nilikuwa sijui, bahati mbaya chakula hizo hizo mvutano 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 imekuwa hasira, huyu amejibu amejibu, amepiga kelele, amepiga mtu kofi, wamekasirishana. Lakini ni kitu ambaye yeye aliona hii vita sio vita ya kuipeleka mbali, ni vita ambayo ina nini, inahitajia kutumia hekima. Katika pia kisa kingine ambayo pia ni muhimu katika kuzingatia katika ndoa ni kwamba Kuna binti alikasirishana na mume wake akaenda kwa baba yake. Kufika kwa baba yake, baba yake akasikia kwamba msichana wangu analalamika nini nini kila kitu. Alafu akasema hamna shida, mimi nitamuita huyo kijana na tutapanga kwamba tutafanya vipi hii shida itatulike. Baba akapanga na msichana wake akae chumbani na akaambia mama, mwambie avae nguo ambaye kawaida huwa anavaa akiwa chumbani na mume wake. Alafu sasa malalamishi, unajua kwa sababu venye alikuja na kelele, wajomba walikuwa kwa nyumbani, makazi nini nini, watu walikuwa kwa hapo karibu. Sasa akaita mjomba, akaita ami yake, ye mwenyewe akakuwa hapo na ndugu zake pia wakakuwa kwa hapo. Alafu mume pia akamuita. Alafu akiwa hapo sasa, mke hajui kwamba baba ameita nani, yeye anajua ameita tu mume, na akaambia mama kwamba wewe mvalishe nguo fulani aje kwa hiyo hali akuje nini mbele yetu. Sasa kwa hali kama hiyo, amevaa nguo ambaye ni ya chumbani, amevaa nguo ambaye nini ni ya chumbani. Sasa baba akaambia mjomba, ami, ndugu na yeye mwenyewe na mume, kila mmoja akae chini ya blanketi amejifunika. Alafu pap akaambia mama, ebu ambia msichana atoke chumbani na hiyo hiyo nguo yake akuje. Sasa mke anajua kwamba hapo ni nani ameitwa, ni mume ameitwa, na ndiye ameambiwa avae nguo kama hiyo. Sasa alipovaa nguo kama hiyo akatoka, akakutana na ami yake, mjomba wake, baba yake, mume wake, ndugu yake. Ni ndugu zake wanaruhusiwa kumuona ndio kiwango fulani, lakini sasa hiyo nguo ilikuwa inaonesha hali ya mwili yake sana kwa kiwango ambaye sasa baba akamwambia, msichana wangu, wewe sasa hivi haraka haraka chagua utaenda kujisitiri wapi. Msichana wamekasirishana na mume wake, lakini alienda kwa mume wake chini ya blanketi ya mume wake akajifunika na akajisitiri ndiye asionekane. Mjomba wake ni mjomba wake, anaruhusiwa kumuona mwili yake. Ami yake ni ami yake, kihalali Kiislamu anaruhusiwa kumuona. Ndugu yake anaruhusiwa kuona mwili yake, hajavaa nguo nini. Baba yake ni mzazi. Lakini msichana aliamua kuenda kwa mume wake chini ya blanketi ya mume wake kujificha. Sasa ndio baada ya hapo wakaondoka wajomba, baba akabaki na mume, akaambia msichana, ona senye wewe unakasirishana na mume wako, ukumbuke kwamba yeye ndio pekee ambaye amebeba siri zako, amekuona vitu ambazo sisi wajomba zako na baba yako na ami yako na ndugu zako hatujakuona. Na yeye ndio unaona nafsi yako imeenda kwake kutaka kufanya nini? Kutaka kujisitiri. Sasa huyu ambaye unakuja kutaka kuleta aibu yake kwetu, yeye pia ako na aibu zako ambaye anaweza pia akapeleka wapi? Kwa ndugu zake na familia yake. Sasa wewe kabla ukuje huku, fikiria kwamba wewe aibu zako ni za mume wako na za mume wako ni zako. Ukikasirishana ukuje sasa, kwa sababu umekasirishana unaanza kutoa aibu zote zake, ujue yeye pia anaweza kasirika akaenda akatoa aibu zake huko. Lakini kama mnajua kwamba nyinyi ndio mnasitiriana, mnatakana mjue mkikasirishana, hiyo ndio namna ya kusitiriana na nyinyi ndio pekee mtaweza kusitiriana. Kitu kimoja kingine ambaye ni muhimu katika ndoa, ambaye katika ushauri tunaambiwa wazazi wote wazingatie. Vijana, mke na mume wakikasirishana, always jaribuni familia mume itetee mke, familia mke itetee mume, kwa sababu hakuna siku mtu ataangalia behind mume wangu familia yangu ndio inamtetea. Sasa nikikasirishana na mume wangu, yani nimekasirishana pia na nini? Na familia yangu, baba yangu, mama yangu, nini, hao wote. Automatically kuna namna itabidi mimi niangalie, kwa sababu senye wewe unasema mimi nimekasirika, ninaenda kwetu na familia yangu inanisaidia, hakuna mimi nguvu itanipatia mimi kama mume ama wewe kama mke niende kupigana na wewe mke na familia yako. Unaona?
Lakini wakati mimi nimekasirishana, mume amekasirishana na mke wake, mke wangu ametoka ameenda kwa familia ya baba yangu. Baba yangu atanipigia simu, wewe mke wako ako hapa hivi, hebu kuja kwanza hapa hivi tuone shida ni nini. Na kwa sababu amekuja kwa familia ya baba, baba watamtetea yeye zaidi ya mimi, na mambo inaweza ikatatulika kwa wepesi zaidi. Kwa vita zozote tujaribu familia za mke na mume, usikuwa unatetea mtoto wako, tetea nini mume wa binti yako ama mke wa kijana wako, ndio itakuwa rahisi kutatua shida za hawa watoto wawili. Hii yenyewe ni subject ambayo inatakana izungumziwe in details. Vipi unatakana wewe kama familia ya mke utetee nini kijana ama mume wa binti yenu na opposite yake, ndio mambo iende sawa katika hizi vita. Lakini most of the time mtu anakuja anatetea mtu wake hata kama ako na makosa, hata kama nini ako na makosa.